Duniani kwa watu. Yaani Mungu hanaga upendeleo. Ukifanya mambo ya kimungu kwa nguvu zako zote, Mungu hana upendeleo. Ile nguvu yake itakuwa pamoja na wewe, halafu ile nguvu itakuwa inafanya mambo ambayo sio tena ya kukulizaliza wewe. Mtu mmoja aliniuliza, Maonyesho, mbona unajiamini sana, watakuua? Nikasema mimi sifi wewe, sifi kwa sababu nilianza kijana, nikaendelea, nikawa mbaba na sasa babu. Nimewapoposoa vya kutosha, ninao wengi wa kueleza, nilishamalizana nao. Nimezunguka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, sijamuona wa kunipoposoa mimi, hajazaliwa. Sasa mpaka azaliwe aje kukua, mimi nipo ishaenda kwa baba. Yaani unaenda kumuwinda mtu ambaye alishaondoka miaka mingi iliyopita, utampata? Kwa Yesu kuna raha. Mimi sikuacha ujambazi ati nije kwa Yesu kucheza cheza. Hapana, mimi nataka kila hatua ninaenda nayo niko na Mwokozi. Sema amen. Unajua mtu kama unalia biashara yako inaenda vibaya, lazima ujiulize, kwa nini biashara iende vibaya? Kwa nini kazi yangu iende vibaya? Haijawa bondeni, haijakaa bondeni. Bondeni. Takiwa ufike mahali uone ya kwamba Jehova ni Mungu ambaye akisema jambo lazima litendeke. Kama baraka za Mungu uwe nazo, kama ulinzi wa kimungu uwe nao, uone ulinzi kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, uone mambo ya Bwana. Useme hakika wewe ni Jehova ambaye Mungu nilikuwa nakutafuta. Wewe ni Jehova ambaye Mungu nilikuwa nataka nikuone katika maisha yangu. Mchawi aongee, alafu mimi niongee na mchawi aongee. Mimi ndio naongea, mchawi ananyamaza kimya. Mchawi lazima awe kama mbwa koko, lazima aonyeshe umbwa koko. Kweli amenikumbusha mchungaji wangu Muroma kwamba Zanzibar watu wewe ndio umelipa bili, wao wanachota maji kimya kimya. Unasikia tu maji yanaingia kwenye ndoo, mtu anajitwisha huyo anaenda zake. Sasa unaondokaje bila kuacha chochote? Kumbe shoti wanaleta sana. Unaweza kufikiri hao wanakuja kwenye kuleta shoti kwenye mambo labda ya unga unga, mchele mchele, hata maji wanabeba. Mtu anafuga jini anamwambia nenda kwa simba pale. Umemwona? Kanona yule. Yule atatusaidia na sisi maji yake. Maji yanachotwa tu. Unasikia tu. Lakini kama usiku nisikia mtu anakinga maji, nani alitoka? Ni hakuna. Ujue walikuja kuchukua maji bila kulipa bili. Yaani hii dunia si mchezo. Hauko mahali hapa kwa bahati mbaya. Msomaji, hebu nisomee kwanza Ezekiel. Ezekiel 11 1 mpaka 3. Kumbe limekaa kama kanisa lenu lilivyokaa, maana lango lenu limeelekea mashariki. Aha.
Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yaani hawa watu wa kukaa nao macho, wao wana nia ya ibada. Hawa ni watu wanaokatisha watu tamaa. Biblia inasema wako 25. Sasa kama wapo 25, maana yake wanaokufuata wewe wako wangapi?
Kanisa sio yenyewe. Mambo ya kanisa yako namna hii. Mambo ya kanisa lelelele. Umemwona fulani lelelele. Lelelele. Biblia inasema lango. Hebu sema lango. Sema tena lango. Sasa lango lisilokuwa na kufuli sio lango. Lango lisilokuwa na mlinzi sio lango. Lango lazima liwe na mlinzi. Inawezekana ukatoka hapo akakwambia ulisali wapi wewe? Ah, nilisali kwa mchungaji Mburuma. Ah, kule ni mashetani watupu wale. Usiende. Kama lango lako halina kufuli, kama lango lako halina mlinzi, kama lango lako hajasimama bawabu, ni rahisi kupokea mambo ya ujinga, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kukurudisha nyuma. Watu wengi mara zote katika safari, sio wote waliofika, bali kuna wengine waga wanarudi kule walikotoka. Na hii ukija kule kwetu Songea, utaona wale wote walihamishwaga ukanda wa Ziwa Nyasa wamerudi, wanaendelea na maisha. Kwa sababu gani? Kule walizoea kuvua. Unawapeleka eneo la nchi kavu, hakuna maji, hakuna ziwa, hakuna kuvua, hawajazoea hayo maisha. Na kuna watu, kuna maisha wameyazoea ambayo hayo hawataki kusema, hayo hawataki kuongozwa, hayo hawataki kufanyiwa aina yoyote lile, hawataki. Mimi nataka nikwambie, safari ya mbinguni inatakiwa kuwa mnamfuata mchungaji kama yeye ndiyo mchungaji wa kondoo, hatua kwa hatua. Akikanyaga, akiinua umekanyaga, akiinama umeinama, sio ameinama wewe umeinuka. Mwana nilikuwa na usafiri wa miaka ile malori, lori linaenda, lori linaenda, lori linaenda. Yule tingo wa ile lori akawaambia watu, inama, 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 inama. Sasa yule mtu ambaye anaelewa inama ni nyama akainua kichwa, ili vai, yani iko wapi? We alikutana na mti. Pup! Akapigwa na mti. Sasa lugha kama uelewi tafsiri ya lugha yoyote, ulizia kwa makini mambo haya maana yake nini. Mimi nataka nikwambie, maisha ya bondeni sio maisha ya kule watu wanaenda. Acha vitu hivi, acha maneno maneno, acha kusema sema, acha kujiunga na watu ambao wanasimama nje ya lango kuanza kukuelezea maneno ya ajabu. Unajua pale kanisani upendo umepoa pale kanisani, hey, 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 mchungaji hey, hey, achana na hawa watu, achana nao, hawa ndio watakufanya ubaki na maisha ya bondeni. Yesu ametuokoa na kutuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza. Kama umehama, tutaelewa umehama, na kama hujahama, tutaona ngoma yenyewe, tutaiona. Binti yangu mimi, mshirika wangu Songea, binti yangu yule, ukimwona na maneno yake utasema yuko vizuri kweli, yuko vizuri kweli. Ila mimi huwaga naangalia, mimi hata kwenye mkesha wa maombi mimi siombi, mi kazi yangu kupita kwa wapendwa kusikiliza maombi. Namsikiliza huyu, naweka tiki, naenda wa pili, namsikiliza, naweka tiki, naenda watatu, namsikiliza. Nilipoenda kwa mwingine, sijui wewe ungekuwa kama mimi ungeweka tiki maombi yenyewe namna hii. Mke wangu ananitesa sana baba, na umuondoe duniani, mimi nimechoka sana. Si unaona baba, ninaweza kudondoka na mambo kama haya. Mke wangu mimi, si unaona baba, tuwezi Mungu, unaona. Utaweka tiki kwa mtu kama huyo? Najiuliza moyoni, ni mkate kibao achangamshe akili au namna gani? Maombi mengine ya uchawi mtupu, wala sio maombi mazuri ya kuombea wengine mabaya.
Yeye anaomba Mungu, wewe mpoposoe tu yule tuone pale kanisani nani atasimama, maana na kimbelembele kweli. Maombi gani haya? Hatutaki maisha ya namna hii. Lazima uonyeshe wewe sio mpinzani. Mungu aweze kukuchagua vizuri tu kwa amani. Mungu aweze kukulinda. Sasa hivi dunia imeshaharibika. Kama uko hapa na mchungaji wako, shikamana na mchungaji, achana na mambo ya makanisa. Makanisa. Wewe nikupe kidogo tu, maana sitaki kusema, lakini unanilazimisha niseme. Leo hii kuna makanisa ukienda ukisema vibaya tu mchungaji wake, sumu unayo, sumu unayo, lazima povu likutoke. Maana sio kote unakofikiri wana ameni haleluya, ameni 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 haleluya. Wewe unajua hapa nyumbani mwa nani? Watu wako kazini. Siku hizi kuna makanisa yapo kazini, yapo kazini. Watu wanajali maslahi ya tumbo, hawako kumwabudu Jehova. Sasa wewe unaenda kutia kitumbua chao mchanga, wataambizana, jamani, vipi mmekiona kirusi hapa? Vipi kinataka kutuharibia? Eti mchungaji mbona anaongea vile, anafanya hivi na vile, sio anataka kutuharibia huyo. Kampeni yote watu washaijua kwamba hapa sisi tunatengeneza hela. Wewe unakwenda pale unataka kuweka kiroho chako, sumu utapata. Baki hapa, baki hapo anapoimba Mungu yu mwema. Baki hapo ambapo Jehova anatafutwa. Baki hapa kwenye mstari wa Mungu, usitoke nje ya mstari wa Mungu, utadedi. Dunia imebadilika. Dunia hii sasa imebadilika. Watu wako after money na si vinginevyo. Hapendwi mtu, inapendwa hela. Watu wanaumizwa, watu wanaumia. Wewe unakwenda unafikiria hapa penyewe, shuhuda moto moto, shuhuda kali. Wewe unajua hapa nyumbani kwa Bwana hatari. Tulia hapa, hapa ndipo mahali utainuliwa na kufanikiwa, na Mungu hatakuacha hapa. Lango la Jeriko. Kama unanisikia sema amen. Mimi nasikiaga katuni za watoto, naangaliaga katuni za nani? Za watoto. Twiga anamuuliza mama ndege, sifuri ni nini? Mama ndege anasema hakuna kitu. Twiga anaendelea, sifuri ni nini? Hakuna kitu. Sifuri ni nini? Hakuna kitu. Sasa mimi nataka nikwambie wewe, kama hapa ni sifuri, maana yake hakuna kitu, kiroho chako hakuna kitu, maombi yako hakuna kitu, chochote unachofanya hakuna kitu, hata utakokwenda itabaki ni ile ile, hakuna kitu. Hapa pajiunganishe na madhabahu, tembea na madhabahu hii, fanya kazi na hii madhabahu.